Yes, bwana, kwa mara nyingine tena tunashuhudia Tanzania pamoja na nchi ya Kenya plus 254 hapo kwa majirani, tukiingia tena katika commotion ingine kabisa ambayo inahusiana na masuala mazima ya kimuziki na vitu vingine kama hivyo, na hii inamhusu Diamondplatnumz pamoja na Khaligraph Jones, lakini bila kumsahau msanii wa Singeli kutoka nchini Tanzania anaitwa Masai wa Kigoma. Now, what's up kuhusiana na story hii, nipo hapa kujuza haya yote, kauli ambazo amezitoa Khaligraph Jones kumhusu Diamond na vitu vingine kama hivyo nipo nazo hapa. So cha kufanya wewe endelea kustick around hapa hapa, nikukaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga na sisi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mastori makali kama haya yanayohusiana na burudani kupitia hapa hapa The Highlands Creations East Africa, ukiwa na mimi South Boy. Na pia nikukaribishe tu ya kwamba unapoendelea kutazama video hizi, tafadhali usitunyime like, hakikisha unagusa alama ya like hapa, lakini pia usisite kuacha comment yako hapo chini ili kuendelea kushare mambo kama haya ya kiburudani na vitu vingine kama hivyo. Sisi tukiwepo hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Now, story hii inamhusu Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya. Huyu ni rapper, lakini pia inamhusu Diamondplatnumz, mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia inamhusu Masai wa Kigoma. Huyu ni msanii wa Singeli. Now, what happened? Kilichotokea ni kama ifuatavyo, au sio? Katika moja ya post ambazo ameziachia Khaligraph Jones hivi karibuni, imepata comments kadhaa, na moja ya comments hizo ambazo zimepatikana katika posti hiyo ambayo ameweka Khaligraph Jones kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni posti ambayo imeandikwa na ni comment ambayo ni kutoka kwa msanii wa Singeli ambaye anatambulika kama Masai wa Kigoma, au sio? So Masai wa Kigoma alikuwa na haya ya kumwambia Khaligraph Jones kupitia comment section katika moja ya posti zake mjini Instagram, ambapo alimtagi hapa Khaligraph Jones @khaligraph_Jones, naomba nikushirikishe kwenye wimbo wangu mpya wa #Singeli, afu akaweka emoji fulani hivi za kushukuru shukuru pale na vitu vingine kama hivyo, akimaanisha kwamba anamuomba sana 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 amshirikishe kwenye wimbo wake mpya wa Singeli. Okay, turudi nyuma kidogo, tu pause kwanza kwenye hiyo story. Hii imenikumbusha ile collabo ya Chino Kid pamoja na Fid Q ambayo ilitokea hivi hivi kwa masuala mazima ya comments na vitu vingine kama hivyo. Ilianza kama utani ambapo watu walikuwa wanajaribu ku relate, au sio, kwamba wana hip hop waweze wakadiverge kwenye amapiano, au sio, jambo ambalo lilikuwa kidogo gumu kwa wana hip hop, na hii ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna wave fulani hivi ambayo ilikuwa imewazoa sana wasanii kwamba msanii sasa hivi ukitaka uingie mjini basi lazima upige goma la amapiano. So kama tunavyofahamu hip hop ni watu wamesimama na vitu vingine kama hivyo, rappers hawa. So ilikuwa ngumu, lakini kupitia hizo comment na vitu vingine kama hivyo, Chino Kid alifanikiwa kuipata collab ya mtu mzima Fid Q, legend kabisa wa hip hop hapa nchini Tanzania, ambapo ngoma hiyo mpaka leo ipo na of course inaendelea kufanya poa, na ilibidi tu Fid Q asalimu amri na kuimba amapiano for the very first time. Now turudi kwenye story yetu ambayo inamhusu Diamondplatnumz, Khaligraph Jones na Bwana Masai wa Kigoma. So baada ya Masai wa Kigoma kuandika kumtaja hapa Khaligraph Jones na kumuomba amshirikishe kwenye wimbo wake mpya wa Singeli, Khaligraph Jones aliingia pale chini katika section ya comment ya kureply katika comment ya shabiki huyo, na Khaligraph Jones alimwandikia Bwana Masai wa Kigoma kama ifuatavyo: Singeli weka Mondi bro, mimi naimba hip hop. So this means kwamba Khaligraph Jones ameikataa hii collab na kumwambia kwamba yeye haimbi Singeli, yeye anaimba hip hop. That means kwamba yeye hataki kudiverse na kwenda kwenye aina zingine za muziki kama ambavyo tumezoea hapa Tanzania. Wanamuziki na of course maeneo mengi wanamuziki wanaweza wakaflip kuimba chochote kile, kama tunavyoona sasa hivi kuna wave ya mapiano ambayo kidogo sasa hivi imeanza kama kukata moto hivi. Kila msanii anataka a vibe nayo, si msanii wa hip hop, si msanii wa singeli, si msanii wa bongo flava, si msanii wa R&B. Kama tunavyoona kina Jux walikuwa wanaimba ma R&B, lakini sasa hivi wanakomaa na amapiano. So kwa upande wa Khaligraph Jones, yeye ameweka wazi ya kwamba yeye hawezi kufanya singeli, na of course singeli kidogo ni muziki ambao I'm not sure kama Khaligraph Jones ama msanii yoyote kutokea Kenya anaweza akauimba ipasavyo, na hii ni kutokana na lazima ume master vizuri Kiswahili, kwa sababu tunatumia maneno mengi sana ambayo ni yale ya mtaani, ile slang au sio accent fulani hivi ambayo ni ya tofauti kidogo, ama dialect tunaweza tukasema ya mtaani kidogo, ambayo kama mtu hujamaster Kiswahili vizuri, singeli inaweza ikupiga chenga hapa na pale. Lakini so far Khaligraph Jones majibu yake ndio hayo. Kama unataka kuimba singeli, basi mpelekee Diamond ambaye yeye anaweza ka reverse. Diamond kaimba tarabu, au sio? Kaimba bongo flava, kaimba Singeli, kaimba mapiano, kapiga muziki kibao cha kacha nini, vyote ameimba. Lakini hapa Khaligraph Jones amemtumia mfano mzuri Diamond kwamba ampelekee Diamond huenda akaichukua collab hiyo, lakini yeye kwa upande wake hawezi kufanya kitu kama hicho. Yeye ni rapper na of course anagonga hip hop mwanzo mwisho, au sio? So haya ndio majibu ya Khaligraph Jones baada ya kuomba collab ya Singeli na msanii Masai wa Kigoma kutoka nchini Tanzania, na hayo ndio yalikuwa majibu yake. What's your comment kuhusiana na hili? Tafadhali dondosha comment yako hapo chini kupitia comment section, na of course usiache kusubscribe hapa kama bado hujafanya hivyo, lakini pia hakikisha kwamba unaendelea kulike na comment katika video hizi, usipitwe na chochote ambacho kinaendelea katika swala zima ya burudani kama hii ambayo nimekuletea hapa exclusive kabisa kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Southboy. Kama umepitwa na mastori, pitia katika channel yetu, endelea kutazama na karibu sana, and thank you so much kwa kusikiliza hii pia.